Nimepita mkoa mmoja nikakuta mkandarasi ameshalipwa fedha kwa ajili ya mradi, lakini yeye ameendelea kuzunguka, anazurura zurura kila eneo na mradi hajatekeleza. Alipoulizwa kuhusu fedha anasema mnipelekeni mahakamani, anasema mfanye uchunguzi. Nikasema huyu tumeingia naye mkataba, tumempa na fedha, mradi hajatekeleza, fedha anayo, hajarudisha, anazurura zurura, anataka tuanze kuchunguza. Tunachunguza kitu gani? Nikasema huyu akamatwe, asiachiwe, asiwe huru mpaka aitapike ile fedha ndio aweze kuwa huru. Nikapita na mwingine hapa juu leo nilipoenda Karatu, amepewa fedha mradi wa zaidi ya bilioni 21, ameshachukua zaidi ya bilioni 3, mradi hajautekeleza. Ameambiwa arudishe mradi ili tumpe mwingine ambaye anaweza akafanya kazi na wananchi wakapata matunda ya mradi ule. Hajarudisha mradi. Ameambiwa arudishe fedha, hajarudisha fedha. Eti anapoambiwa tunasitisha, tunavunja mkataba, eti ameenda kutushtaki. Fedha yetu anayo, mradi hajatekeleza, eti akatushtaki sisi wenyewe. Aanze kutumia fedha yetu wenyewe kuendesha kesi dhidi yetu. Nikasema huyu hana adabu, mkamateni asitoke ndani ya nchi yetu, mkamateni na asiwe huru mpaka arudishe ile fedha tuliyompa. Hizi ni dharau. Huku ni kukosa adabu. Huku ni kukosa adabu dhidi ya nchi yetu. Yaani fedha unayo, mradi hujatekeleza, halafu unamshtaki mwenye fedha aliyekupa fedha na mradi hujatekeleza. Yeye ndo ametuhujumu, anastahili kushtakiwa, anaenda kutushtaki sisi na mradi hajatekeleza. Anacheza na mamba kwenye kina kirefu cha maji. Na nimeelekeza asipewe mradi mwingine wowote ndani ya Tanzania. Tutaelewana tu. Huwezi ukacheza cheza na fedha ya walipa kodi kwa kiwango hichi.